Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia
Karibu sana, tunakuletea mfululizo wa vipindi hivi kutokea Temboni, Dar es Salaam, katika nchi ya Tanzania.
na mimi ni Enos Mwakalindile.
Na mimi ni Arnold Lubinza, ninakukaribisha tena katika kuendelea kujifunza kwa pamoja miongozo hii lakini kupitia Biblia.
Karibu sana, karibu sana. Biblia, Biblia
Na sasa jana tuliona somo zuri la Yesu na Baba.
na Baba.
Kitu kimoja bwana, mimi nilivyowatazama wakati mnajadiliana nikatoka kumbe ile heshima aliyoipoteza Adamu Yesu kaja kuirejesha. Yaani Baba kupitia, yaani Baba hata kiheshima, yaani yule Adamu ambaye aliipoteza heshima sasa anakuja kuirejesha kwa njia ya Yesu Kristo, anamsitiri.
Anamvisha, anamsitiri.
Na sasa haya mambo kingine nilichokipata, kumbe bwana mambo yalitabiriwa tokea zamani. Yaani Yohana anasema alichinjwa toka mwanzo. Alichinjwa toka mwanzo kivipi? Sasa nakuja kumuona kumbe
Aha.
ile picha ya kuchinjwa mwanzo, sasa mwana kondoo alichinjwa, ni yeye alichinjwa.
Mwana kondoo alichinjwa. Ni yeye alikuwa amechinjwa.
Lakini leo kumjua mwana ndio kumjua Baba.
Aha. Hapo patamu, hapo patamu.
Hapo patamu. Basi tuanze kuomba. Nakushukuru Mungu wetu kwa mfululizo mzuri sana wa wiki hii.
Asante.
Oh, tunafurahia, tuna enjoy, tunafurahia kwa kweli kumfahamu Mungu, kumfahamu Baba, tunajifunza Baba, tunajifunza Mwana, uhusiano wote huu, namna ambavyo unafanya kazi katika utendaji wako kuwa utakatifu, utatu mtakatifu.
Asante. Asante Baba. Tupe Baba, tupe Baba, tupe kumjua Baba.
Na sasa siku ya leo tunataka tukufahamu. Kumbe tukikujua, tukimjua Mwana tunakufahamu na wewe.
Yeah. Kabisa.
Tufundishe Mwana ikoje.
Kabisa, kabisa.
Asante, tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Unajua hili somo alitakiwa tukae kama watu wako maabara wanachunguza ile specimen, wanaita nini ile? Sijui
Specimen. Nini ka mfano fulani hivi.
yani anachunguza sijui virus huyu, sijui au hii kansa ni hii nyama ina kansa kweli au nini yani.
Yeah,
Yani sisi hatuwezi kukaa namna hiyo tukamjua Baba. Yani aina ya ujuaji huyu wa Baba sio wa kukaa darasani unakaa unasema unasoma nimjue Baba. Hebu nipatie kitabu cha Baba nielezee maisha yake, biography yake, yani kitabu cha maisha yake ndio niweze kufahamu. No, haiko hivyo. Yani tukianza sio sisi tu kwamba tukimjua Baba, tukimjua mwana ndio tunamjua Baba. Angalia jinsi Baba alivyokuwa anamjua mwana na mwana alivyokuwa anamjua Baba, ambavyo ndio kitu ambacho litakiwa Adamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu amjue baba yake kwa namna hiyo, na baba yake ajitambulishe kwa
Sawa. Ndio Baba. Sawa sawa. Namna hiyo.
mwanae namna hiyo. Yani ndio wanasema tuliumbwa kumuimage Mungu, kumsura Mungu, image bearers, kuwa wabeba sura.
Kumsura Mungu.
Sasa sio hatuzungumzie sura hii, sura hii na nini.
Sawa sawa. Inaonekana hivi
Yani baba alivyo, wewe Arnold alivyo hasa ni huyo, ni huo utu wako wa ndani.
kwa ndani.
Maana unaweza kuvaa tabasamu kumbe bado una maumivu kweli kweli, au sivyo ulivyo. Sasa alivyo baba ndivyo alivyo mwana.
Amina.
Na sasa tunaangalia hebu unakumbuka ile Yohana 1:18, na neno akafanyika mwili, ambaye alikuwa Mungu, alikuwa pamoja na Mungu, na neno akafanyika mwili, nasi tukauona
Mwili. Fanyika mwili. Tukauona utukufu wa Baba.
utukufu wake huyo neno, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Utukufu wake neno. Aliyetoka kifuani.
Tena nashukuru kama wale wanaosoma Kiswahili ndio hicho hicho mwana wa pekee, wale wanaosema the only begotten, ile nayo imekosewa kidogo, inamaanisha ni mwana wa pekee.
Only begotten. Mwana wa pekee.
Ya malaika ni wana pia, Adamu na nani nao ni wana, lakini huyu ni mwana wa pekee.
Mwana. Ila huyo ana uspecial.
Kwa sababu gani? Anamjua Baba kuliko hata Adamu, kuliko hata malaika walivyomjua.
Anamjua Baba.
Alafu ndio ambaye anamfunua Baba. Kwa kumjua yeye umemjua Baba. Sasa tuna mafungu yanayoshuhudia hili jambo, twende tuangalie kwa undani.
Sawa sawa.
Lakini sio kwa undani sana, maana muda napo hautaturuhusu. Of course Yesu anasema mimi na Baba tu moja. Okay, Yohana 7:16 tuanze.
Yohana 7 mstari wa 16 anasema, basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka.
Kumbe Yesu anapofundisha sinagogi, anapofundisha jamani, ufalme wa Mungu, mamlaka ya Mungu, kumbe sio anajitutumua eti mamlaka ya Mungu imefika au Umesamehewa dhambi zake, dhambi zako au nini?
Sio yake. Umesamehewa dhambi.
Haina mafundisho yote hayo. Yote anayozungumza eti sio yako.
Mm.
Anafundishwa na Baba.
Mm.
Unajua hapo najifikiria sisi kama wahubiri bwana, sisi wahubiri unaenda kushusha pale ujumbe pale na nini, au kama sisi hapa tulivyo hapa.
Mm.
Hivi umemsikia Baba kweli au ni maneno yako?
Mhm.
Unamshuhudia kweli ndicho anachokisema ndani yako?
Mm.
Hilo changamoto.
Mm.
Maana alivyo Yesu kwa Baba ndivyo tulivyo na sisi tunavyopaswa kuwa.
Mm. Sahihi kabisa. Mm.
Kwa hiyo anasema yote mafundisho.
Yote mafundisho.
Kwa hiyo hapo ni hatari. Ukimkataa mafundisho ya Yesu inamaanisha umekataa Baba.
Mm.
Anakumbuka yeye alivyozungumza, anasema mimi ni mkate ushukao kutoka mbinguni.
Mm.
Kwa hiyo ukikataa huo mkate umemkataa Baba, umemkataa mpishi.
Mm. Mkata mpishi.
Yohana 8:38.
Yohana 8:38. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo.
Hao of course alikuwa anawashushua, nisema anawashushua, yani anawapasha, anawapiga ukweli wao, hao ambao wanajifanya wanamjua Mungu lakini wanatafuta kumuua aliyetumwa na Mungu kumfunua Mungu duniani, Yesu Kristo.
Mm. Sawa sawa. Mm. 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 Mm.
Akasema ninyi ni waongo na wa baba yenu wa uongo, wauaji na wa baba yenu wauaji, na ndio mnayoyafanya.
Uongo. Mm.
Unajua baba yukoje?
Uh-huh.
Ambaye sasa Yesu anamtambulisha.
Mm.
Anasema yote nayofanya ni yake, ni mtoa uzima.
Mm-hmm.
Wanataka kumuua kwa sababu ameponya mtu siku ya Sabato. Kwa sababu amesamehe watu, amemsamehe mtu dhambi, anasema unajifanya kama Mungu wewe. Umemwona Baba alivyo na Yesu alivyo na jinsi ambavyo tofauti ilivyo na wale wasio wa Baba.
Mm. Mm. Mm.
Baba mtoa uzima, Bwana anatoa msamaha, anatoa hadhi, anaturudishia hadhi yule aliyeponya siku ya Sabato, yule aliyeponya mzee wa siku ya Sabato.
Baba mtoa uzima anatoa msamaha. Mm. Alifurahia kwanza, alifurahia.
Hivi Yesu baada ya kumponya akasema baki hapo hapo kwa sababu ya hao jamaa watakusumbua sana, baki hapo hapo. Akasema huyu amemisi nyumbani muda wote, anatakiwa kujumuika na familia yake.
Mm. Sahihi kabisa.
Akiendelea kukaa hapa kama mgonjwa wakati sio mgonjwa, sio halali.
Mm.
Nenda katangaze uzima wako. No, anasema sepa, anza tembea.
Amina. Mm. Nenda. Mm.
Wanamsumbua Yesu kwa sababu amemwamuru mtu mmoja, lakini ni Baba aliyemponya ndiye anayesema maneno hayo ndani yake.
Mm. Mm.
Unaionaje?
I say.
Yohana 14 mstari wa 10 hapo. Hebu piga.
14 mstari wa 10 anasema husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na yu anaambia Tomaso, Filipo huyu Filipo.
Anaambiwa Tomaso hapo. Filipo. Yohana 14:10. Haya, soma.
Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Yaani anamuuliza, husadiki? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi.
23 je?
23 anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao yetu kwake.
Ay. Ukitenda neno lake, kwanza neno lake sio lake, la Baba.
Atakupenda. Sio lake, hala Baba.
Ukitenda neno lake, kwa hiyo anasema Baba anakupenda.
Anakuja na Baba na anafanya kao kwako. Atakupenda.
Alafu akikupenda wanahamia.
Anakuja kukaa ndani, wanahamia kwako.
Sasa sikiliza, Yesu alifanyika neno akahamia kwetu, akakaa kwetu ili kutudhihirisha Baba.
Mhm. Mm. Mm. Sahihi.
Eti tukimuona Baba katika Yesu, sasa Baba naye anahamia kwetu.
Mm. Anahamia kwetu.
Kwa hiyo sisi tunakuwa ndani ya Baba na yeye Baba anakuwa ndani yetu, kama mwana alivyokuwa ndani ya Baba na Baba ndani ya mwana.
Ndani. Mhm. Ndani yetu. Ndani ya Baba. Ndani yetu.
Lakini je, hawa ni wawili tofauti au ni wana dissolve wanakuwa mtu mmoja?
Mhm.
Kama tungeweza kumimina maji haya anakuwa ni kitu hicho hicho kimoja.
Mm.
Ndivyo ilivyo.
Yaani wanachanganyikana afu wanakuwa kitu hichi kimoja.
Ndivyo ilivyo. Huu ni umoja wa namna hii.
Hapana. Hapana. Hauko hivyo.
Ni umoja lakini una utofauti.
Una utofauti yani.
Baba ni baba, mwana ni mwana.
Baba ni baba na mwana ni mwana.
Baba anatuma mwana, mwana anasema ya baba.
Baba anatuma mwana. Mm.
Na sisi hata baba akikaa ndani yetu tunakuwa kama yeye, tunakuwa wana wa miungu,
Mm. Mm.
tunafanya mambo ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Unajua ukifika Yohana sura 20, Yesu anapowapulizia pumzi ya uhai, Kama Adamu alivyopuliziwa pale bustani, Mwanzo 2 mstari wa 7, naye anawapulizia, ametoka kufufuka tu Yesu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Anasema nendeni mkawasamehe watu dhambi. Kawaondoleeni watu dhambi. Si ndio hizo kazi ambazo Yesu alikuwa anazifanya?
Ndio hizo hizo.
Sasa pamoja na kufanya hivyo, sawa tunaondolea kwa kuhubiria Injili, sawa kwa kuwaombea, sawa nini, lakini tunafanya kwa mamlaka ya Yesu, kwa utukufu wa Baba.
Sawa.
Kwa hiyo tunakuwa ndani ya, lakini bado sisi ni wanadamu, ila wenye mamlaka ya Mungu, hekima ya Mungu, kazi ya Mungu, tunafanya kazi zake.
Kabisa.
Kwa hiyo nataka uniambie hata sasa hivi unasoma neno la Mungu kwa Baba yuko ndani yako. Mbona watu wanasema anodi anodi?
Macho ya kimwili.
Twende Yohana 15 mstari wa kwanza.
15 mstari wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Umeona huo umoja? Hiyo picha.
Yeye ni mzabibu.
Fungu la 9.
9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
10.
10. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Haya, amri zake.
Amri zake.
Sasa watu wanaenda haraka haraka, amri zake sijui usizini, usiibe, sijui hivi. Kazi alizokuwa anazifanya Yesu ni zipi? Kutoa uzima, neema na kweli. Akiwa sinagogi, neema na kweli. Hivi ndivyo Baba alivyo. Akiwa barabarani, hivi ndivyo Baba alivyo. Kazi anazozifanya. Sasa umeona Baba anavyofanya kazi. Baba anazini?
Hapana.
Anaiba? Anaua?
Hapana.
Hapana. Kazi zake ni
Toa uzima.
Na sio tu kukwepa, nisimwangalie yule mwanamke. Yaani anasema hizi ndio kazi za Baba. Yaani unanyatia usikanyage sisimizi. Naomba nikule. Kuna vitu vya kufanya. Sio kukwepa kufanya.
Sio kukwepa kufanya.
Sio tu kukwepa kufanya. Ni kufanya vitu ambavyo vinatoa uzima.
Sawa.
Na uzima kwa sisimizi au uzima Kwa wanadamu.
Uzima kwa wanadamu.
Ili wanadamu waweze kuwa katika nafasi yao na kubariki uumbaji.
Amina.
Yaani najaribu kuangalia yani picha, yani picha zaidi ya sisi tunavyotakiwa kuwa, tuyatazame Yesu alivyokuwa.
Amina.
Lakini washika mistari walikuwa wanamuona kama hafanyi kazi za Baba. Na Yesu anasema kwa sababu hamumjui Baba. Mngemjua Baba, mngeziamini kazi zangu. Hizi ni kazi ninazofanya. Maana hizi kazi ninazofanya ni za Baba. Hizo kazi zenyewe hebu na wewe hebu zitaje kidogo kazi ambazo Yesu kana anazifanya, kazi za Baba ambazo anasema yani tukizifanya Baba
Anatukuzwa.
Anatukuza, afu mapenzi ndio yananoga.
Anaponya watu. Anatoa pepo.
Anafundisha.
Anafundisha.
Tena
Anazidi analeta na uzima pia.
Anabariki watoto.
Anabariki watoto. Anapenda anawapatia wazambi, yani anawakaribisha njoni.
Wanakunywa maji,
Wanakunywa maji.
Watoza ushuru waliokubali kwenda kwa Yesu.
Waliokataliwa na jamii, yeye ndo anawakubali. Anawapatia matumaini.
Wanafiki anawafanyaje?
Wanafiki anawashushua.
Acheki nao. Kuna watu wangesema twende taratibu, twende. Alikuwa hakubaliani na giza. Na matendo ya giza.
Hakubaliani na giza. Hapana.
Na alikuwa anayafunua.
Na alikuwa anayafunua. Hapo Yanaleta mauti yeye.
Maana yanaleta mauti. Nimependa hiyo. Twende Yohana 16 mstari 27 na 28.
16 mstari 27 na 28 anasema, kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba.
Baba anampenda Mwana.
Baba anampenda Mwana.
Na anatupenda na sisi. Tunajua anatupenda na sisi kwa sababu tunampenda Mwana.
Kwa sababu tunampenda Mwana.
Hivi pale nyumbani ukiwa na okay, wewe huja so, mfano angekuwepo mwenzako ningekuuliza. Mgeni anakuja nyumbani. Anaonyesha upendo kwa mtoto wako. Wewe utatamani aendelee kukaa hapo nyumbani.
Utatamani kuendelea kukaa nyumbani.
Lakini amekuja anasema kaka toto, hebu kelele kelele, hebu mwambie aende huko akacheze huko.
Yaani unaona anaanza kusema yani huyu mgeni ni wa namna gani?
Kabisa.
Kwa hiyo kumpenda Yesu unamuini Baba.
Kumpenda Yesu.
Yaani utaufaidi upendo wa Baba ambao anao kwa mwanawe.
Sawa sawa.
Yaani na wewe utaambulia, yaani sio utaambulia, utakula.
Utakula.
Sasa mafungu ya 10. Yesu alikuwa anasema, tunapomaliza anasema mimi sikuja kufanya mapenzi yangu,
Sawa sawa.
bali mapenzi ya Baba aliyonipeleka. Hii kitu na hiyo kitafakari inasumbua. Mimi nidhani ni natural tu Yesu anafanya ya Baba. Kumbe Yesu alikuwa ni mwanadamu halisi. Alikuwa kama mwanadamu alivyo tofauti na Muumba, mwana alivyo tofauti na Baba.
Naam. Sawa.
Alikuwa na independent will. Wewe mdogo wako yule hana independent will, hana maamuzi yake.
Anayo maamuzi yake.
Mtoto wako yule hana maamuzi yake.
Ana maamuzi yake.
Ndio maana kwamba yeye ni nafsi tofauti, kwamba anaweza akaamua tofauti. Lakini Yesu amefanyika kweli ni mwana wa Mungu au mwanadamu kwa sababu anasalimisha mapenzi yake ayafanye ya Baba.
Sawa. Penzi yake. Sawa sawa.
Baba atukuzwe kwa mwanao. Kwa hiyo Mungu alifanya makusudi kumpatia, hata alipomleta ulimwenguni mwanae wa kwanza huyu Yesu Kristo, ampatie independent will. Kwa hiyo Yesu angeweza kuchagua kwamba nimechoka, kila siku unanituma, nimechoka. Nikiponya watu napata matatizo, nikisamehe watu napata matatizo, mimi naacha. Angeweza kusema nimechoka, yananiletea matatizo.
Angeweza kabisa kusema hivi.
Lakini akasema nimechagua kufanya. Ndio maana Baba ananipenda. Na anasema na sisi Yesu atatupenda kama tutachagua kusalimisha mapenzi yetu, baada ya kula matunda, kujiamulia matunda mema na mabaya, kujiamulia mema na mabaya.
Sawa sawa. Kwa akili zetu.
Anasema ya Baba ndio mema.
Amina.
Rafiki yangu, sijui kama umeipata hiyo. Yesu anatambulisha Baba ni zaidi ya mapacha. Aliyemwona Yesu alimwona Baba.
Amemwona Baba.
Lakini Yesu na Baba ni tofauti. Yesu ana mapenzi yake, ana will, anaweza kuchagua tofauti na Baba, lakini alichagua kumpendeza Baba mpaka mwisho.
Amina. Amina.
Na ndio maana Yesu Baba alimtambua kama mwanawe kweli. Basi huu ni wito tena wa sisi kuwa wana wa Mungu katika Kristo Yesu.
Amina.
Inawezekana Roho wa Mungu anakushuhudia kuna jambo fulani ulifanya, usifanye kazi ya Baba ili watu wamjue Baba.
Sawa sawa.
Labda umeitwa, labda kuna kazi fulani, kuna wito fulani, labda chochote ambacho Mungu anataka ukifanye, chagua kwa ukifanya, ndio unajitambulisha yeye uwe ni mwanawe, na unaweza kufanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ukisaidiwa na yeye akifanya kazi ndani yako.
Amina. Amina.
Kwa nini tusimuombe basi, ikiwa kama tuko tayari kusalimisha mapenzi yetu? Baba yetu, sisi tuko tayari,
Tuko tayari.
tuko tayari. Kama Yesu Kristo aliyekutambulisha hapa duniani alikuwa yuko tayari kusalimisha mapenzi yake,
Na sisi tuko tayari kusafisha.
akawa anachagua kufanya kazi zako, tupe kuchagua, tupe kukupenda kiasi cha kutii maagizo yako, fanya mapenzi yako.
Amina. Tupe kuchagua. Amina. Amina. Fanya mapenzi yako.
Basi turudishe tena kesho tukiwa na furaha zaidi, kwa sababu tunatembea katika mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kukaa pamoja nasi hadi mwisho. Kesho kuna somo zuri tena. Siku ya Jumatano.
Siku ya Jumatano, siku ya Jumatano, the Holy Spirit, Roho Mtakatifu.
Siku ya Jumatano. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Karibu.